Katika jitihada ambazo zinalenga kupiga jeki mpango wa lishe shuleni, mbunge wa Manyatta Gitonga Mukunji sasa anapendekeza kujumuishwa kwa kilimo shuleni kama somo rasmi. Kulingana na Gitonga, nyingi ya shule zina ardhi kubwa ambazo iwapo zitatumiwa kwa kilimo cha mimea tofauti zitawafaa wanafunzi.
Maneno ni mingi ile tumeongea, lakini kitu ya kwanza kama mbunge wa Manyatta, na niliambia watu katika wakati wa campaigns, tutaanzisha feeding program ya shule zetu, na hii program tunaianzisha pamoja na walimu pamoja na serikali na other stakeholders. Pia tumepitisha mswada katika bunge wa kuleta maneno ya kusema serikali yenyewe ikuwe committed kuleta chakula katika mashule ndio watoto wetu waweze kufocus na masomo. Mimi upande yangu tunafanya partnership na nitaomba principals zile wakati tunakutana na wao tuanze kufanya ukulima shule.
Gitonga anasema hii itapunguza gharama ya kununua chakula ambacho ni ghali zaidi wakati huu.
Na nimeangalia average shamba za mashule mingi Manyatta, hakuna shule haina 5 acres. Sasa hao wakiletewa seedlings, waletewe fertilizer na waonyeshwe jinsi ya smart farming, najua watakuwa wanaleta chakula mingi sana kwa ile feeding program yetu yenye tunaanzisha huku. Na hiyo program by February tutakuwa tunaianzisha na inaanza watu wanaanza kukula katika shule.
Akizungumza katika shule ya msingi ya Iveche, Gitonga anasema mpango wa lishe shuleni utawapa motisha wanafunzi kwenda shuleni na huku pia ikiwapa afya stadi.
Ni kwamba CDF haiendi mahali, na najua president amepeana commitment yake ya kwamba CDF itabaki, na CDF ni fund ambayo ni ile real hustler fund, kwa sababu CDF inaguza maneno ya bursaries kwa wale watoto wajiwezi na wazazi wajiwezi, inaguza maneno ya kutengeneza mashule zetu ile wakati hakuna mtu mwingine yote anatengeneza hizi shule. Kwa hivyo tunaomba serikali iongeze hiyo pesa na tuweze kuipata haraka haraka. 44 billion Kenya shillings kwa serikali inaweza sema i release within by the time tufike January, watoto wetu wanapata bursaries na wanaendelea kusoma. Asante sana.
Kwa muda mrefu kilimo kimejumuishwa kama somo, ila hakijakuwa kikipewa uzito unaostahili. Kuhakikisha kuwa shule za eneo la Manyatta zinapiga hatua kidijitali, Gitonga amedokeza kuwa wanalenga kugawa tarakilishi na mtandao kwa kila shule.
Na kitu ya pili ni kwamba tuko na program ya kudigitize shule zetu, na saa hii tukiongea maneno ya CBC pia maneno ya digitization hiyo ni muhimu zaidi, kwa sababu ile era watu wanaishi, kila kitu wanafanya na smartphone, kila kitu wanafanya na computer. Kwa hivyo naangalia every school in Manyatta ikuwe na wifi na wakuwe na computers ambazo zitakuwa zinatumika kufunza watoto jinsi ya kufanya maneno online, jinsi ya kufanya maneno za kujisaidia in the internet, ndio wakiweza kufika pahali waweze kuwa part of the process ile ya growth, ya global growth ile iko katika the globe we live in today.